Nabii na mtenda miujiza aliyeishi katika ufalme wa kaskazini wa Israeli wakati wa utawala wa mfalme Ahabu. Hata watumishi wa Mungu waliojitolea zaidi wanaweza kupata kuvunjika moyo na uchovu, kuruhusu hali zao zilemee imani yao ya kila siku kwa Mungu. Nabii wa ufalme wa kaskazini uko Israeli, mtu na nguvu zake, Nabii Eliya. Nabii Eliya alikuwa ameona na kufanya baadhi ya maajabu ya ajabu sana iliyorekodiwa katika Biblia. Lakini muda si mrefu baadaye alishindwa na hofu ya unyongovu. Kwa kujibu uovu wa uasi wa mfalme Ahabu, Mungu alimwambia Eliya atangaze ukame juu ya nchi. Wakati huu Mungu alionyesha tena na tena utoaji na utunzaji wake kwa Eliya, kumruhusu kunywa maji kutoka kwenye kijito. Hiyo ilipaswa kuwa kavu sana kabisa. Tena Mungu kumutuma rafu ili kumletea Eliya mkate na nyama ili akule. Basi tusome Wafalme wa Kwanza 17:1-7. Basi Eliya wa kijiji cha Tisibe katika jimbo la Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, kama vile Yawe Mungu wa Israeli ambaye ninamtumikia anavyoishi, hakutakuwa umande wala mvua mpaka nitoe amri. 2. Kisha neno la Yawe lilimufikia Eliya kusema hivi. 3. Ondoka hapa uelekee upande wa mashariki, ujifiche kwenye kijito cha Keriti kinachokuwa upande wa mashariki wa mto Yordani. 4. Kule utapata maji ya kunywa katika kijito kile. Tena nimewaamuru vibombobombo wakuletee chakula. 5. Basi Eliya akatii agizo la Yawe, akaenda kukaa kwenye kijito cha Keriti kinachokuwa upande wa mashariki wa mto Yordani. 6. Vibombobombo wakakuwa wanamletea mkate na nyama asubuhi na magharibi, akapata na maji ya kunywa katika kijito kile. 7. Lakini nyuma ya siku chache kijito kikakauka, kwa sababu hakukunyesha mvua katika nchi. Hapo neno la Yawe lilimufikia Eliya kusema hivi: Ondoka uende katika muji wa Zarepata karibu na Sidona, ukae kule. Nimemwamuru mjane mmoja akupatie chakula kule. Basi Eliya akaondoka akaenda Zarepata. Alipofika kwenye mlango wa muji, akamkuta mwanamke mmoja mjane akiokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, uniletee maji nikunywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena na kumwambia, uniletee na kipande cha mkate vile vile. Huyo mwanamke akamwambia, kama vile Yawe Mungu wako anavyoishi, sina mkate hata kidogo. Niko tu na unga unayeweza kujaa mkono mmoja katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende kwangu kupiga chakula hicho, mwanangu na mimi tukule, kisha tungojee kufa. Eliya akamwambia, usiogope, kwenda ufanye kama vile unavyosema, lakini unitengenezee mimi kwanza na kuniletea ndazi ndogo, kisha ujitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Yawe Mungu wa Israeli anasema hivi, unga unaokuwa ndani ya chungu chako hautapunguka, wala mafuta yanayokuwa ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka pale mimi Yawe nitakaponyesha mvua katika nchi. Basi yule mwanamke mjane akaenda akafanya kama vile alivyoambiwa na Eliya.
Hata mama huyu, jamaa yake na Eliya walipata chakula kwa siku nyingi. Unga ndani ya chungu haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakuisha, sawa kabisa na neno la Yawe alivyomwambia Eliya aseme. Nyuma ya hayo, mwana wa mwanamke huyo mwenye nyumba akagonjwa na hali yake ikazidi kuwa mbaya, hata kwa mwisho akakufa. Yule mwanamke akamwambia Eliya, ewe mtu wa Mungu, kuna maneno gani kati yako nami? Kumbe ulikuja kwangu kwa kuzifichua zambi zangu na kusababisha kifo cha mwanangu. Eliya akamwambia, unipe mwanako. Basi Eliya akamtoa mtoto toka kifua cha mama yake, akampeleka juu katika chumba chake, akamlalisha juu ya kitanda chake. Kisha akamuhisi Yawe akisema, Ee Yawe Mungu wangu, hata mwanamke huyu mjane ambaye ninakaa kwake naye ananitunza, unamletea hasara kwa kumuua mwanawe. Kisha Eliya akajinyoosha juu ya mtoto yule mara tatu na kumuomba Yawe, Ee Yawe Mungu wangu, umrudishe mtoto huyu roho yake. Yawe akasikiliza ombi la Eliya, mtoto akaanza kupumua tena. Eliya akamrudisha mtoto chini kwa mama yake, akamwambia, angalia mwanao mzima. Huyu mwanamke mjane akamwambia Eliya, sasa ninajua kwa hakika kwamba wewe ni mtu wa Mungu na maneno Yawe aliyokupa uyaseme ni ya kweli. Wafalme wa Kwanza 17:8-24. Tunaendelea. Mimi ni Daniel Blessed. Kisha Mungu akamwita Eliya kwenye upande wa mlima unaoelekea bahari. Mashindano yalipoanza, yule aliyeitwa Mungu wao hakuonekana kukubali dhabihu yao licha ya jitihada zao za kumwita. Ilipofika zamu ya Eliya, aliomba Mungu aliye hai akateketeze dhabihu ya faida kwa moto kutoka mbinguni, licha ya ukweli kwamba Eliya alikuwa ameloanisha madhabihu mara kwa mara katika maji. Kwa hivyo sasa, waite Waisraeli wote wakutane kwenye mlima Karmeli na ukusanye wanaume 450 wanaozungumza kwa ajili ya Baali na wanaume 400 wanaozungumza kwa ajili ya Ashera, mungu wa kike wa uongo anayekula kwenye meza ya Yezebeli. Basi Ahabu akatuma habari kwa watu wote wa Israeli, akawaleta pamoja watu wote walionekana kwa niaba ya miungu ya uongo katika mlima Karmeli. Eliya akawakaribia watu wote akasema, hata lini mtagawanyika katika njia mbili za kuwaza? Elijah came near all the people and he said, how long will you be divided between two ways of thinking? Tena Eliya akasema, ikiwa Bwana ndiye Mungu kwake, lakini ikiwa Baali ndiye Mungu, basi mufate yeye. Lakini watu hawakumujibu neno yeyote. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi peke yangu ndiye niliyesalia ninenaye kwa ajili ya Mungu, lakini hapa kuna watu 450 wanaosema kwa ajili ya Baali. Tuleteni ng'ombe dume wawili, wacha wajichagulie ng'ombe mmoja, wakakate na kumweka juu ya kuni, lakini wasitie moto chini yake. Nitamtayarisha yule ng'ombe mwingine na kumweka juu ya kuni, na sitaweka moto chini yake. Kisha liiteni jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu wangu. Mungu anayejibu kwa moto, yeye ndiye Mungu.
Watu wote wakajibu na kusema, hilo ni wazo nzuri. Basi Eliya akawaambia wale watu walionekana kwa ajili ya Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mukamweke tayari kwanza, maana muko wengi. Kisha liiteni jina moja la Mungu wenu, wala msitie moto chini yake. Kwa hivyo wakatwaa yule ng'ombe dume waliopewa na kumutayarisha. Ndipo wakaliita jina la Baali asubuhi hadi mchana, wakisema, E Baali, tujibu. Lakini hapakuwa na sauti, hakuna aliyejibu. Waliruka na kucheza kuzunguka madhabahu walioitengeneza. Kisha mchana Eliya akawafanyia mzaha akisema, piga kelele kwa sauti kuu, kwa maana yeye ni Mungu. Anaweza kuwa yuko ndani kabisa au amekengeuka. Anaweza kuwa mbali na safari, au labda amelala na anahitaji mtu kumwamsha. Basi wakalia kwa sauti kuu. Walijikata mapanga na mikuki kama walivyokuwa wakifanya zamani, mpaka damu ikamwangika juu yao. Ilipofika mchana, walipiga kelele mpaka wakati wa kuweka zawadi ya jioni, lakini hapakuwa na sauti, hakuna aliyejibu, hakuna aliyesikiliza. Kisha Eliya akawaambia watu wote wamkaribie. Hivyo watu wote wakamkaribia. Akajenga tena madhabahu ya Bwana iliyokuwa imebomolewa. Kisha Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya jamaa za wana wa Yakobo. Neno la Bwana lilikuwa limekuja kwa wana wa Yakobo kusema, Israeli litakuwa jina lako. Kwa jiwe hilo akatengeneza madhabahu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Akatengeneza shimo kuzunguka madhabahu kubwa ya kutosha kuchukua mitungi 12 ya mbegu. Kisha akaweka kuni mahali pake. Akamkata ng'ombe vipande vipande, akamweka juu ya kuni. Akasema, jaza mitungi 4 maji hayo, ukaimimine juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Kisha akasema, fanyeni mara ya pili. Kisha wakafanya hivyo mara ya pili. Akasema tena, fanyeni mara ya tatu. Kisha wakafanya hivyo mara ya tatu. Maji yalitiririka kuzunguka madhabahu na kulijaza mtaro pia. Basi wakati ukafika wa kutoa zawadi ya jioni. Eliya yule mtu aliyenena kwa ajili ya Mungu akakaribia akasema, E Bwana, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa Israeli. Ijulikane ya kuwa mimi ni mtumishi wako na ninafanya haya yote kwa neno lako. E Bwana, E Bwana, unijibu, ili watu hawa wapate kujua ya kuwa wewe ni Mungu. E Bwana Mungu wetu, geuza mioyo yao kwako tena. Kisha moto wa Mungu ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wote wakaanguka kifudifudi walipoiona maajabu ya Mungu. Wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Tunaishia hapa leo, na mimi ni Daniel Blessed. Subscribe for part 2. Subscribe kwa sehemu ya pili. Mungu akubariki. Tutaonana. Asante.